Unapoanzisha biashara ya gesi, jambo la kwanza ambalo unatafakari ni jinsi utakavyopata mauzo mazuri ya gesi. Inapotokea biashara ya gesi haipati mauzo ya kutosha kama ulivyotarajia, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili mauzo ya gesi yaongezeke? Video hii nitaeleza mambo 8 ambayo inabidi utekeleze ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya gesi. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 8 muhimu ya kutekeleza ili kuongeza mauzo ya gesi ya kupikia. Inabidi utekeleze mambo 8 yafuatayo ili uweze kufanikiwa kuongeza mauzo ya gesi ya kupikia. Namba 1 ni kuwasiliana na wateja kujua mambo wanayopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili kufahamu aina ya gesi wanayopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina za gesi wanazopenda, muda wa kufungua na kufunga biashara ya gesi, bei wanazopenda za gesi na kadhalika. Namba 2, kutoa usafiri kwa wateja wanaonunua mitungi mingi ya gesi. Kuvutia wateja, unashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha mitungi ya gesi bure kwa wateja ambao wananunua gesi nyingi kwa mpigo. Namba 3, kutangaza biashara ya gesi kupitia redio, televisheni na hata mitandao ya jamii. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya gesi, unashauriwa kutangaza biashara yako ya gesi kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni na mitandao ya jamii. Namba 4, kupunguza bei ya gesi siku maalum. Njia mojawapo ya kuwashawishi wateja wanunue bidhaa nyingi za gesi ni kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa za gesi kwenye siku maalum. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Namba 5, kupunguza gharama za kununua gesi. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya gesi kwa wateja, unashauriwa kununua gesi nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bidhaa za gesi wa jumla. Namba 6, kutofautisha huduma za biashara yako ya gesi na washindani. Kuweza kukabiliana na ushindani ndani ya soko, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja ambayo itakuwa tofauti na washindani wako wa biashara ya gesi. Mfano ni chagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara ya gesi, na mfano mwingine ni wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei ya gesi siku maalum. 7, kuweka mkazo kwa kundi maalum la wateja. Kuweza kukabiliana na ushindani, unashauriwa kuchagua kundi maalum la wateja na kujitahidi kuwapa aina ya huduma ambayo hilo kundi wanapenda. Namba 8, kutoa zawadi kwa wateja wanaonunua gesi kwa wingi. Kuweza kukabiliana na ushindani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wateja wakati fulani wa mwaka. Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kuongeza mauzo ya gesi. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.